Kadhalika shekhe akaendelea mbele kidogo hapo, akazungumzia, akatuwekea unwani aliyoisema al-ishratu. Al-ishra ni yale maamiliano baina ya watu wawili, ule usuhuba baina ya watu wawili, kule kuamiliana baina ya watu wawili ndiyo al-ishra. Al-ishra ni yale maamiliano, ni mamoja maamiliano hayo yatakuwa ya kauli, au ni mamoja maamiliano hayo yatakuwa ya vitendo. Hiyo inaitwa al-ishra. Na ndiyo maana kuna ishratun hasanatun, kuna maamiliano mazuri, na hayo maamiliano mazuri inakuwa kwa mtu kufanya wema, yanakuwa kwa wema, kama vile kutekeleza haki zilizokamili pamoja na tabia njema, na kusuhubiana na mwenzio, na kujizuia na yale maudhi. Hayo yote yanaitwa maamiliano mema hayo. Kadhalika upande mwingine kuna maamiliano mabaya. Ni wewe kutaamali ni mwenzio, kuishi na mwenzio katika ile hali ambayo ndani yake ina dhulma kwa mwenzio, yani waishi naye lakini wamdhulumu mwenzio. Hayo ni maamiliano mabaya, na kule kupoteza haki zake. Yote hayo ni katika muamala mbaya. Kwa hivyo Sheikh anasema al-ishratu, maamiliano. Alafu akataja unwani nyingine baada ya hiyo, akasema at-tariqu. At-tariq, njia, katika sehemu ambazo yatakiwa sisi tutoe haki, tufanye ile miamala miema, ni jambo la njia au barabara. Kwa vipi? Naam, kuwa hizi njia, hizi barabara zina haki zake katika Uislamu. Ukikaa njiani au barabarani, basi ni lazima utimize haki za njia au barabara, na hayo yote yanaingia katika mambo ya muamala. Sheikh akasema hapo at-tariqu, njia, kisha akaitaja hadithi ya Abi Huraira. Hadithi hiyo ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-imanu bid'un wa sab'una, iman ina mapote 70 na. Kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-imanu bid'un wa sab'un, iman ina mapote 70 na, au bid'un wa sittuna shu'ba, au mapote 60 na. Imani ina vile vipengele vile, yale mapote 70 na au 60 na, kwa sababu neno bid'u ni idadi. Neno bid'u ni idadi inayoanzia 3 mpaka 9. Hizo idadi zilizoko hapo, ile idadi kuanzia 3 mpaka 9 Waarabu wanaita bid'u. Kwa hivyo akisema Mtume alayhi salatu wassalam, al-imanu bid'un wa sab'un, imani ina mapote 70 na. Hiyo bid'u hapo inakuruhusu wewe kutafsiri imma 73, imma 74, imma 75, 76, 77, 78, 79. Bas, ndio maana ya bid'u hapo. Yani ni idadi, bid'u ni idadi kuanzia 3 mpaka 9.
Kwa hiyo unaruhusiwa wewe kutafsiri hapo kuwa imani ina mapote 73, 74, 75, ili mradi usivuke 79 ukienda 80 huko. Na ndio maana tukatafsiri tukasema al-imanu bid'un wa sab'una, imani ina mapote 70 na. Sasa hiyo na hiyo watakiwa wewe uijue, imma 73, imma 74, imma 75, imma 76, 77, 78, 79. Kadhalika aliposema au bid'un wa sittuna shu'ba, au mapote 60 na, inakuruhusu wewe kutafsiri 63, 64, 65, 66 na kuendelea mpaka 69. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema al-imanu bid'un wa sab'una, imani ina mapote 70 na. Sasa na hapo utaanzia kutafsiri 73, na haikuruhusu kutafsiri 72 wala 71. Watakiwa tafsiri yako wewe uanzie 73. Al-imanu bid'un wa sab'un, iman ina mapote 70 na, au bid'un wa sittuna shu'ba, au ina mapote 60 na. Haikuruhusu kutafsiri 61 wala 62, watakiwa uanze 63, au kama 70 basi uanze 73 na kuendelea mpaka 79 hapo. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, imani iliyo bora, pote la hiyo imani iliyo bora. Fa afdaluha, pote lililo bora katika hiyo imani, qawlu la ilaha illa Allah, ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Hiyo ni sehemu ya juu kabisa ya imani, ni pote, ni sehemu iliyo bora kabisa ya imani, mtu kusema la ilaha illa Allah. Hapana mola aabudiwaye kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiyo ni pote katika yale mapote ya imani yaliyo bora kabisa. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, bora ya hayo mapote ya imani ni kauli ya mtu pale anaposema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na sehemu ya chini, imatatul adha ani tariq, kuondoa adha barabarani. Na hapo ndio mahala shahidi hapo, panapoingia katika maudhui yetu ya maamiliano mema. Wa adnaha, na sehemu ya chini ya hayo mapote ya iman, vipengele vya iman, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa adha barabarani. Na adha ni kila kile kinachomuudhi mwanadamu, kullu ma yu'dhi al-insana, kila kile kinachomuudhi mwanadamu, hiyo ni adha. Ni mamoja itakuwa mwiba uko hapo barabarani, ondoa. Ni mamoja ni jiwe lipo barabarani, wadhani wewe unahofia wewe kwamba anaweza mtu akajikwaa jiwe hili, ondoa. Chochote kile ambacho kinamuudhi mwanadamu, basi hiyo inaitwa adha. Wewe ukaondoa adha hiyo barabarani, basi hiyo ni sehemu katika vile vipengele na katika yale mapote ya imani. Wa adnaha, na sehemu ya chini, pote lililo chini la hiyo iman, sehemu za iman, imatatul adha ani tariq, ni kuondoa adha barabarani. Hiyo nalo pia ni pote katika mapote ya iman. Wal hayau shu'batun min al iman, na haya ni sehemu, ni pote katika imani. Na haya ni pote na ni sehemu katika imani. Sasa hapa sisi tunazungumzia haya ya kisheria, sio ile aibu. Kuna tofauti baina ya aibu na haya. Haya ni ile tabia inayompelekea mtu Kuyafanya yale aliyoamrishwa na Allah na mtume wake akayafanyia kazi, na akayaacha yale yote aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amekatazwa na mtume alayhi salatu wassalam, mtu akayaacha, basi hiyo ndiyo haya. Ukayafanya yale uliyoamrishwa na Allah na ukayaacha yale uliyokatazwa na Allah na mtume wake, basi hiyo ndiyo haya kisheria, sio aibu. Hatuzungumzie aibu hapa. Aibu ni ile tabia ya mtu kuinamia inamia chini hivi, akikuangalia hivi basi akuangalii, kiangalia hivi ainama chini hivi, kumbe ni mkorofi. Mara nyingine mkorofi nambari 1 kabisa. Hatumzungumzii huyu sisi, tunazungumzia haya katika sheria, sio aibu. Hii aibu hii watu wengi wanayo, hata makafiri pia wanayo aibu. Yaani mtu akikutizama hivi basi ainamia chini hivi, hamalizi kukutizama, ana aibu aibu. Tunazungumzia haya ya kisheria, ile haya, ile tabia inayokupelekea wewe kuyafanya yote ulioamrishwa na Allah na ukayaacha yote uliyokatazwa na Allah, hiyo ndiyo haya ya kisheria. Kwa hiyo haya pia ni pote katika mapote ya imani. Hiyo ni hadithi ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam akitufundisha ule muamala, namna ya kuamiliana katika upande wa njia au barabara. Mahala shahidi katika hadithi ni kile kitendo chako cha kuondoa adha barabarani, kwa maana watekeleza maamiliano baina yako na wanadamu wenzio. Kadhalika hadithi ya pili iliyoko katika unwani hiyo ni hadithi kama ilivyotajwa hapo waziwazi, ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasimulia kwa kusema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyyakum waljulusa bituruqat, tahadharini, tahadharini na kukaa njiani, barabarani. Iyyakum waljulusa bituruqat, ole wenu, tahadharini kukaa njiani, barabarani. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam akiwaambia masahaba zake, tahadharini, ole wenu na jambo la kukaa barabarani, kukaa njiani, mahala pale ambapo watu wanapita. Tahadharini mno jambo hili. Iyyakum waljulus bituruqat, tahadharini na kukaa barabarani, njiani. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah. Masahaba wakasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, ma lana buddun min majalisina, sisi hatuna budi katika majlisi zetu hizi, kwa maana sisi tunahitajia hizi majlisi, mjumbe wa Allah, hivi vikazi vyetu sisi tunavihitajia. Masahaba wanamueleza Mtume alayhi salatu wassalam, ma lana buddun min majalisina, hatuna sisi budi katika hizi majlisi zetu, yani kwa maana sisi twahitajia haya majlisi yetu haya, hizi majlisi zetu twazihitajia. Kisha wakatoa maelezo masahaba wakasema, natahaddathu fiha, twazungumza katika hizi majlisi zetu mambo ya dini na mambo ya dunia yetu na mambo mengi twazungumza katika hizi majlisi zetu. Ma lana buddun min majalisina, twahitajia sisi haya majlisi zetu hizi, twazihitajia sisi, twahitajia sisi hivi vikazi vyetu. Natahaddathu fiha, twazungumza sisi katika hivi vikazi, katika hizi majlisi tuzungumza sisi mambo ya dini, mambo ya dunia zetu, dunia yetu, twazungumza sisi katika hizi majlisi zetu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mmekataa isipokuwa kukaa katika hiyo majlisi zenu. Idha abaitum, ikiwa mmekataa, illa almajlisa, isipokuwa kukaa katika hayo, katika hivyo vikazi vyenu. Yani ikiwa hapana budi nyinyi kutahadhari na kuachana na hivi mambo ya vikazi, hapana budi isipokuwa mtakaa tu. Faatu tariqa haqqahu, basi ipe njia, ipeni njia haki yake. Idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mtakataa isipokuwa kukaa katika vikazi vyenu. Faatu tariqa haqqahu, basi zipeni njia haki yake, ipeni njia haki yake. Qalu wama haqquhu, masahaba wakasema ni ipi haki yake hiyo njia? Qalu wama haqquhu, masahaba wakasema ni ipi haki yake, ni ipi haki ya njia? Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ghaddu albasar, ni kuinamisha macho. Ikiwa mmekataa ila kukaa katika majlisi zenu, basi ipeni njia haki yake. Alipoulizwa Mtume alayhi salatu wassalam ni ipi haki ya njia, qal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ghaddu albasar, kuinamisha macho, kuinamisha jicho. Yani ukikaa hapo hapo wanapopita watu, basi ujitahidi kuinamisha jicho chini, sio kila anayepita wammulika, kila anayepita wamtolea jicho, wamtolea macho. Hiyo siyo haki ya njia. Qal, Mtume alayhi salatu wassalam asema ghaddu albasar, haki ya njia ni kuinamisha macho, kuinamisha jicho. Kwa maana si kila anayepita wamwangalia, wamtolea macho. Akipita mwanamke basi macho yamfuatilia mwanzo mwisho, toka tokea kule mpaka malizikia. Mtu amwangalia mwanamke hivyo, haitakiwi, bado hujaipa haki njia. Wanachuoni wanatafsiri hapo katika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema ghaddu albasar, wanasema yakunu bikaffihi amma la yahillu an-nadhar ilayhi, inakuwa kufumba jicho, kuinamisha jicho, kuzuia jicho, inakuwa kwa kulizuia hilo jicho kwa yale mambo ambayo si halali kuyatizama, siyo halali kuyaangalia, uinamishe jicho. Wakafuhu an kulli ma tukhsha alfitnatu minhu, kadhalika uzuie hilo jicho, ulizuie hilo jicho kutokana na kila kile ambacho kinaogopewa fitna katika kitu hicho. Yani wajua kabisa hapa nikiangalia nitafitinika, basi watakiwa wewe pia uinamishe jicho lako. Hiyo ni haki ya njia. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akasema wakafu ladha, na haki nyingine ya njia ni kujizuia na adha, ujizuilie na maudhi, usije ukawaudhi wenye kupita. Sasa hili la kujizuia na maudhi hili, wanachuoni wanasema inakuwa hili kwa wewe kujizuia na adha kwa waja wa Allah, bilqauli au bilfi'li. Utajizuia adha, utajizuia na adha kwa waja wa Allah kwa maneno na kwa vitendo. Yani usifanye, usiseme maneno ambayo utaleta adha kwa watu. Kadhalika usifanye kitendo ambacho kitaleta adha kwa watu. Ni mamoja kauli itakuwa kwa ulimi hiyo, au ni mamoja kitendo kitakuwa kwa mkono. Yatakiwa ujizuie kutokana na adha, haki ya njia hiyo, wakaful adha, na kuzuia adha.
Wa raddu salam, kadhalika na kurudisha salamu, yani ukisalimiwa basi jibu salamu hapo ulipo katika hiyo majlis, katika hicho kikazi. Ukisalimiwa basi rudisha salamu, jibu salamu. Hiyo ni haki ya njia pia. Wal amru bil ma'rufi, kadhalika kuamrisha jema. Si mnataka kukaa katika majlis, basi amrishaneni jema. Kuamrisha jema ni haki ya majlisi hiyo, ni haki ya njia. Wanahyu anil munkar, kadhalika na kukataza uovu. Yote hiyo ni haki, zote hizo ni haki ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezitaja kwamba ikiwa hapana budi ila kukaa katika majlisi zenu, basi ipeni njia haki yake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akazitaja zile haki za njia. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha ule muamala mwema baina ya watu, kule kuamiliana kwema kabisa baina ya watu. Tuimalizie hadithi moja hapo ambayo Sheikh ameweka unwani akasema assalam, salamu, kutoleana salamu, kusalimiana salamu ya Kiislamu. Assalam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira hiyo, hadithi ya sahabiyun jalil Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasimulia Abu Huraira qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. La tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na wala hamtuamini mpaka mpendane. Wala tu'minu hatta tahabbu, na wala hamtuamini mpaka mpendane. Kwa maana imani ya kweli, imani ya kweli ni ile imani ya mtu anayempenda ndugu yake Muislamu. Bali ziko dalili katika hilo, tumesoma mwanzo kule. Atakiwa Muislamu ampende ndugu yake Muislamu kwa sababu ya imani aliyonayo. Kwa wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtuamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay, je, nikujulisheni kitu? Awala adullukum ala shay, hivyo nikujulisheni kitu. Idha fa'altumuhu tahababtum, pindi mkikifanya kitu hicho mtapendana. Hivyo nikujulisheni jambo au kitu. Idha fa'altumuhu, pindi mkikifanya kitu hicho, tahababtum, mtapendana. Yani Mtume alayhi salatu wassalam atuambia hivyo, nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya kitu hicho mtapendana. Kabla masahaba hawajajibu, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, afshu salama bainakum, sambazeni salamu baina yenu, salimianeni baina yenu. Afshu salama bainakum, sambazeni salamu baina yenu. Hilo ndio jambo ambalo mkilifanya hilo mtapendana, na mkipendana mtakuwa waumini wa kweli, na mkiwa waumini wa kweli inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha hilo. Hadithi hii ya salamu hii iko chini ya mambo ya maamiliano, katika ile unwani ambayo Sheikh ameitaja kule nyuma, yale maamiliano mema ni watu kutoleana salamu. Sio jambo jema wala halipendezi wala si jambo la sawa ukampita Muislamu mwenzio bila kumsalimia. Allahumma iwe umeghafilika, Kwa sababu watu vichwani wanatembea na mambo mengi. Iwe umeghafilika, umejisahau, ukampita Muislamu mwenzio bila ya kumsalimia, iwe hivyo basi. Lakini ikawa umekusudia, wamuona huyo ni Muislamu mwenzangu, umekusudia hasa umpite bila ya salamu, hayo siyo maamiliano mema wala siyo muamala mwema huo. Kwa hivyo Sheikh akatuwekea unwani hii kwa ajili ya kutufundisha hizi adab katika upande wa kuamiliana baina ya mtu na mtu. Kwa leo tutaishia hapa katika hadithi hii ya salam, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Tutakuja kuendelea biidhnihi alkarim kesho insha Allah taala. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Jazakumullahu khayra aljazaa. Barakallahu fikum.